Tanzania tuna project nyingi, tunakuja tunaleta madokta hapa kutibu watu, tunakuja kutoa misaada ya vyakula wakati kama wa Ramadhani, tunakuja kwa vijana sports.
Our dear sister from the program Mapito, may Allah subhanahu wa ta'ala bless them in Global TV, have hosted us and welcomed us here in the airport as preparation for one of the biggest Quran competitions in the world.
Mimi kuna nchi ya Allah kaishika mwenyewe. Mimi yangu nimetoka Uingereza, nimekuja kuifuata hapa. Kwa hiyo je, wewe uko hapa Dar es Salaam, njoo ushike nchi yako.
على الله وقد هدانا سبلنا.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Global TV na msikilizaji wa Plus 255 Global Radio. Hapa nipo katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere. Nimekuja kumpokea kakaangu ambaye mara nyingi nimekuwa nikifanya naye kipindi hasa katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani, anaitwa Bro Saleh, yeye anatokea UK, lakini ameongozana na Sheikh Abdul Nasir, yeye anatokea Libya. Nimekutana nao hapa airport, wao wamekuja kwa ajili ya vitu vingi sana hapa Tanzania. Sasa Bro Saleh ataenda kuelezea wamefika Tanzania kwa sababu gani, lakini na Sheikh Abdul Nasir atazungumza nini hasa kimemleta hapa Tanzania kutokea nchini Libya. Na hii ni Global TV. Mimi naitwa Zalia Moda Mtawenja, nyuma ya kamera ninaye Zakaria.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, tumewasili katika uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere, Dar es Salaam. Alhamdulillah, tuko hapa Tanzania kwa mambo mengi. Tuko hapa kwanza kwa mashindano makubwa ya Qur'ani ya Al-Hikma Quran Competition ambayo yatafanyika siku ya Jumapili, tarehe mosi mwezi wa 3 2026. Inshallah alhamdulillah tumewasili sasa, tukiwa na wageni mbalimbali, watu wameanza kufika. Tulikuwa tunawakaribisha wote waweze kufika katika uwanja. Sisi kama tuko tumetoka tulikotoka, tumetoka UK, tumetoka all over the world kwa ajili ya mashindano haya, na wageni wengi natarajia tunaanza kuwapokea inshallah. Je, wewe uko hapa hapa Dar es Salaam unafanya nini? Kwa sababu tumeambiwa Qur'ani ni moja ya shifa. Kwa hiyo kama una mgonjwa, kama unaumwa, una matatizo, basi hii ni wakati wa kuja na wewe ukaungana nasi. La yuko nyumbani, basi siku ya Jumapili tunakuomba ufungue TV upate ile shifa. Na hii Qur'ani haimsaidii Muislamu peke yake, hata Mkristo. Kwa hiyo watu wote, kwa kila anapata nafasi afike uwanja, wanaita uwanja wa Mkapa. Tutakuweko pale na tupo na Al-Hikma, na alhamdulillah mashindano ya mara hii yatakuwa makubwa kuliko. Ingawa nasema shika nchi yako nishike nchi yangu. Mimi kuna nchi ya Allah kaishika mwenyewe. Mimi yangu nimetoka Uingereza nimekuja kuifuata hapa. Kwa hiyo je, wewe uko hapa Dar es Salaam, njoo ushike nchi yako. Njoo upate safari hii nategemea inshallah, au tunategemea visomo vitakuwa vingi. Basi vile viraa 10 basi inshallah inawezekana vikasomwa hapo. Vijana ni wadogo wanakuja wa kimataifa na ni wazuri kuliko. Kwa hiyo kwa mimi na ukaribisheni inshallah.
Bro Saleh, umesema unaitwa Saleh, umetoka UK, umekuja kwenye mashindano ya Quran, lakini hujasema wewe ni nani, labda una taasisi au una organization yoyote na waga inafanya nini hapa Tanzania, na kwa nini umesukumwa kuja Tanzania, na labda Uingereza umekaa kwa muda gani na unafanya nini kule hasa kwenye eneo la dini?
Okay, mimi kwa upande wa Uingereza na taasisi ambayo nimesajili na serikali imesajiliwa, inaitwa Youth Support Education Hub. Youth Support Education Hub inashughulika na mambo mengi, inashughulika na vijana, inashughulika na watu wa kawaida, wananchi, na taasisi lengo lake ni kusaidia umma, ambayo taasisi tayari inasaidia Uingereza, inasaidia na sehemu nyingi ulimwenguni. Tanzania tuna project nyingi, tunakuja tunaleta madokta hapa kutibu watu, tunakuja kutoa misaada ya vyakula wakati kama wa Ramadhani, tunakuja kwa vijana sports, na tuna taasisi nyingine inaitwa Madina University Constitute ambayo director wangu ni Sheikh Abu Nasir, na mimi mwenyewe niko kama trustee, na alhamdulillah vile vile tunafanya vitu vingi ulimwenguni. Tunasaidia kwa kujitolea, tunafanya Libya, tunafanya Middle East, Sehemu tofauti tunapokuwa tumepata kuna changamoto labda au akituwezesha, na sisi tuna wadau nyuma yake, kwa hiyo tunaweza kufanikisha vile. Tunasaidia vijana masomo, scholarship, mambo mengi kwa kusema ukweli.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. محبكم في الله الدكتور ناصر بالخير الليبي. جئنا بفضل الله سبحانه وتعالى قبيل موعد مسابقة أفريقيا للقارات للقرآن الكريم في دولة تنزانيا الحبيبة في دار السلام. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلها دارا للسلام لأهلها يا رب العالمين. جئنا بفضل الله سبحانه وتعالى بدعوة من مؤسسة الحكمة التي أشرفت على هذه المسابقة بفضل الله سبحانه وتعالى لمدة 26 سنة بفضل الله سبحانه وتعالى، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيهم. وكما نعرف أن مؤسسة الحكمة يرأسها فضيلة الشيخ عبد القادر الأهدل وكذلك فضيلة الشيخ نور الدين كشكي، حفظهم الله ونفع الله بهم وبارك في جهودهم على تواصلهم معنا واستضافتهم لنا في هذه الأجواء المباركة في هذه المسابقة العالمية التي أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلها خيرا لهذه البلاد ولأهلها، اللهم أمين. Alhamdulillah, myself, Dr. Nasser Bilkhair from Libya originally and residing in the UK. Alhamdulillah, we came and whilst we arrived at Julius Nyerere Airport in Dar es Salaam in Tanzania, our dear sister from the program Mapito, may Allah subhanahu wa ta'ala bless them, in Global TV, have hosted us and welcomed us here in the airport as preparation for one of the biggest Quran competitions in the world. This Quran competition, alhamdulillah, has been going on for 26 amazing years. And alhamdulillah, the ones who are in charge and supervising this Quran competition is Al-Hikmah Foundation, who are very known organization in the land of Tanzania and Zanzibar. May Allah subhanahu wa ta'ala bless them, our two dear sheikhs, Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal and Sheikh Nuruddin Kishki. May Allah subhanahu wa ta'ala bless them and put barakah in their efforts. They have been supervising this Quran competition and inviting people from all around the world, alhamdulillah, to take part in learning the Quran and participating in the Quran and memorizing the Quran, which is khair, alhamdulillah. And from what we've seen in the last couple of years, alhamdulillah, that the people of Tanzania, may Allah bless them, they have love for the Quran. And Muslims and non-Muslims come and attend in the beautiful football stadium. To extent last year, mashallah, the main big football stadium, which had over 100,000 attendees, and the one next to it as well was full. And this shows, alhamdulillah, that this country, they love the Quran and they love the religion. So I ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless this country. I ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless Dar es Salaam and Tanzania and Zanzibar. And I ask Allah subhanahu wa ta'ala to make this Quran competition and this Quran goodness for the community and for the people of Tanzania. I ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless you all. Jazakumullah khair, Global TV. Jazakumullah khair, sister, for your time and for your attendance and for your hosting. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you all. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimefurahi kukuona Bro Saleh umeweza kufika Tanzania, na unafahamu kwamba kupitia programu yangu ya Mapito sasa hivi na programu hii ya kusaidia kuwawezesha wale ambao hawana uwezo kabisa wa kupata futari, sio wale ambao wanataka kubadilisha futari, yani yule ambaye anafunga alafu hafahamu jioni atafuturu nini. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nakumbuka kupitia programu yangu ya Mapito nilikuletea kijana wangu hapa anaitwa Mohamed, nikakwambia kwamba Mohamed amesoma mpaka darasa la 7, lakini kwa sasa hivi anasoma chuo cha Qur'an ambacho kiko Tandale na anatamani kujiendeleza kimataifa kwa kusoma Qur'an. Sasa leo wengi ambao wanafuatilia kipindi cha Mapito watafurahi labda kama litatoka neno hapa kutoka kwako au kwa Dr. Sheikh Abdul Nasir kuhusiana na Mohamed.
Shukran, shukran, shukran Sister Zari. Alhamdulillah, nimemuona kijana Mohamed hapa, nimefurahi sana.
Kijana wanasema yuko mbichi kabisa. Unajua dada Zari, nilikuahidi na unajua huu mchakato ni si mrefu, lakini unahitaji sheria. Mohamed kama tulivyosema, labda kama sikosea, na miaka 19, si ndio? Mohamed ana miaka 19, ni kijana mdogo. Kuna process kwanza, nilikwambia wewe uwe mdhamini. Udhamini wako nini? Wewe nataka kuna vitu nitakueleza uende kwa wazee wake. Tutizame process ya serikali inasemaje ili asaini paperwork. Baada ya kusaini paperwork, kuna watu hapa hapa Tanzania si tayari tunadili nao. Watamfanyia wanasema muraja wenyewe, watakaa naye chini wampitishie. Halafu hapo sisi tunamwandalia vyuo viko inshallah. Hizi scholarship kuna watu ulimwenguni wanatafuta hizi kheri. Kwa hiyo Muhammad ni kesi yake alhamdulillah, Allah atatuwezesha na inshallah kama wazee watarizia na kutokana na process za serikali zitarizia, basi Muhammad tutamuendeleza aje kusaidia taifa. Labda Sheikh Nasir, I'm sorry Sheikh Nasir, Muhammad, I was meet him in a program for sister in Mapito.
MashaAllah. MashaAllah.
What is looking scholarship?
Yes.
And then you want to say something to about the scholarship for Muhammad, please?
Yes, Bismillah. Alhamdulillah, we are honored. One of the great projects that and one of the khair that is happening whilst we're here attending the Quran competition is we're going to inshallah look and choose some of the shabab that have potential to be greater, alhamdulillah, so we can help them. We have opportunity for scholarship, alhamdulillah, in Egypt. We have opportunity for scholarship in Libya, in the Islamic University of Libya, and in the Awqaf of Libya, which is the Committee of Islamic Affairs in Libya. We have opportunities as well for studying in Islamic universities in Saudi Arabia. Alhamdulillah, people like our dear Sheikh, who is Hafidh of Quran, Muhammad, these are the people that deserves encouragement and support. And alhamdulillah, because our organization is called Medina Institute Coventry and also Youth Support and Education Hub. We're here to support the Shabab. We also have Irtiqa University, Jami'at Bil-Ilm Nartaqi, which is also a university. Alhamdulillah, we can say for the first time officially, inshallah, in Global TV, that we will have a branch for this university in Tanzania. And this is something unique that we give to our dear sisters program, inshallah, that we will have an Islamic university, inshallah, here in Tanzania, called Jami'at Bil-Ilm Nartaqi or Irtiqa Sciences University, inshallah, which will contain all the different humanity studies and sciences and education for the Shabab. So those who maybe we cannot give them a promise to take them to Saudi Arabia, Libya, Egypt, Morocco, or anywhere, we will teach them and educate them and train them for the work field, inshallah, here in this country, inshallah. And we are not only going to focus on the deen, but we also focus on matters of the dunya. So then they will have an income and a salary that they will support themselves to help them with their deen and to help them to memorize the Quran and to be good representatives for the country in the land of Tanzania and Zanzibar, inshallah.
Means anakusudia shehe programu zitakazoanzishwa au tutakazo inshallah Allah akituwezesha zitakazofanywa, sio programu labda za kidini kama kuwa labda za Waislamu tu.
Inshallah.
Sisi ni watu wa kudili na anybody is longer tunadili kwenye sheria. Kwa hiyo tuna watu kusaidiwa ni vijana wa Kitanzania, haimaanishi wewe uko dini gani. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuweka sawa hapo tu, labda unifahamu. Naam.
Sawa. Na kwa swali la kwanza nilikuuliza kupitia Youth Support pamoja na Dr. Sheikh Abdul Nasser kuhusiana na programu yangu ya kusaidia wale ambao hawana futari kabisa, wanafunga lakini ikifika jioni they have nothing to eat. Yes.
Alhamdulillah, with the support of many organizations in the UK and many other places, alhamdulillah, this is maybe our fourth or fifth year running in the land of Tanzania and Zanzibar. We collected so many sadaqah, alhamdulillah, and so many zakah, so we can contribute to our Muslim brothers and sisters and our family that are in need in Tanzania and in Zanzibar, alhamdulillah. We know that Ramadan especially is a month of khair, a month of giving, a month of sharing. And the reason behind Ramadan, or one of the main reasons behind Ramadan through fasting, is that we feel those who don't have food.
We, alhamdulillah, maybe have the ability at iftar time, we have something to eat. At suhoor time, we have something to eat. But many of our friends and families, they do not have the access to food. So inshallah, through the kindness and generosity and through sadaqah and zakah of many people who have donated and working with many charities in the UK, alhamdulillah, we are here to give a gift. We're not calling it sadaqah, we're not calling it zakah, but it is a gift to our community where we share it with those who are really in need and those who don't have anything. And inshallah, we will have with us Global TV, may Allah reward them, and our dear sister to in this journey, so we can show the community that the alhamdulillah, the gifts have been given to those who deserve it, inshallah, and those who need it, bidnillah.
Kwa kuongezea dada Zari, nadhani swala hili tumelizungumza na nilikwambia project zetu sisi tunazofanya ni project endelevu. Sisi tunapenda kuwasaidia watu ili wajisaidie. Hatupendi ile watu kila siku wakawa wananyosha mkono. Sasa tunavyofanya kila siku na tunakuja na watu wenyewe matajiri. Mimi nakuja nao sana hapa, nishakuja nao na mwezi unaofuata baada ya Ramadhani nitakuja nao. Wao wenyewe wanachoose zile sehemu au wanachagua sehemu. Kwa hiyo wanachagua halafu wanawasaidia, wanawapa kitu ili wajiendeleze. Kwa swala la futari nilikueleza budget ya mara hii ambayo ipo, lakini wenyewe wametupa kwa zama na ya pahali fulani. Sasa omba dua, lakini hatutaondoka Tanzania sisi bila kukuona. Lakini kwa sasa hivi hatukupromise nini tutafanya. Tulichokuja nacho ni wenyewe wameona na vijiji wamevitembelea, kwa hiyo wanataka kuona footage za vile vijiji. Kwa hiyo wewe cha kufanya tuombee dua, au watu wapo, watoaji wapo, media zikienda kama hivyo wao wanatuona kama tuko kwenye field, inshallah tutasaidiana kwa sababu sisi tuko katika moyo wa kutoa na tunaamini katika hilo.
بسم الله الرحمن الرحيم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يبارك في هذه البلاد، وأن يبارك في هذه الدار دار السلام، وأن يرزقهم خيرا وبركة وصحة وعافية. اللهم إنهم أهل الإيمان وأهل الإسلام ويحبون القرآن، فاجعل رحمتك تنزل عليهم وتغشاهم يا أرحم الراحمين. اللهم بارك في هذه البلاد وارزقها قادة يصلحونها. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في الشيخ عبد القادر الأهدل والشيخ نير الدين الكشكي ومؤسسة الحكمة على هذه الجهود المباركة التي وصلت جميع أنحاء العالم. أسأل الله العظيم أن يبارك في هذه القناة، قناة Global TV، على جهودهم في نشر الخير والإسلام. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في كل من كان سببا لهذا الخير، وإخواننا وجميع المسلمين في تنزانيا والزنجبار، وأن يبارك لهم في هذا الشهر، وأن يجعله شهر خير وبركة ورزق ورحمة يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
الله من الشيطان الرجيم. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. صدق الله العظيم.
Inshallah, our dear Sheikh Hafiz Muhammad, wallahi, this is one of the beautiful flowers from Global TV, alhamdulillah. And listening to his hifz and listening to his beautiful recitation, inshallah, this shows the beauty of the shabab and the youth and the energy and the hifz and that they have in Tanzania and Zanzibar. And inshallah, on behalf of Youth Support and Education Hub, and on behalf of Global TV, our dear sister, and on behalf, Inshallah, of Irtiqa Science University, on behalf of Medina Institute, all the different institutions that we work with, inshallah. Our dear Sheikh Muhammad, he will be going with us, inshallah, to Egypt and to Saudi Arabia, inshallah, to continue his scholarship and to continue learning, inshallah, so he can come back big imam, inshallah, and he can teach the community in Tanzania and share the khair that he learned through his study and through his journey, inshallah. Wallahi, inshallah, we will be working hard, inshallah, to look at the right people and to look at the right place, inshallah, where we will establish a little institute, inshallah, that will be a foundation and a headquarter for our Islamic University, bidnillah, for the benefit and for the khair for the Ummah of Tanzania, bidnillah, inshallah. And we're going to take with us yourself and the whole team and Muhammad, inshallah, to many different Quran competitions, inshallah, bidnillah.
Oh, thank you very much.
Inshallah. Jazakallah khair. Thank you for your efforts. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Shukran.
Mtazamaji wa Global TV na mfuatiliaji wa kipindi cha Mapito kupitia Plus 255 Global Radio, tumepata baraka ya kutembelewa na Sheikh Abdul Nasir kutoka Libya, na kama umeweza kumsikiliza vizuri, Brosale amejaribu ku translate kwa wale ambao wataelewa kwamba wamekuja na heri na wamefurahia sana kumwona Muhammad akisoma Quran, na amesema Muhammad atafika mbali na anaamini atakuja kuwa imamu mkubwa sana kwa uwezo wake alionao. Lakini pia wamesisitiza kwa wale wa Tanzania ambao tunaishi hapa Tanzania na tuna uwezo wa kufika pale Mkapa kwa ajili ya siku ya Jumapili kushiriki katika mashindano ya Quran, tuweze kufika kwa ajili ya kuweza kuona vile Qurani ikisomwa na ikitafsiriwa pale Mkapa. Lakini pia amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na maisha ya Watanzania au wale ndugu zetu family ambao wanafunga wakiwa wana uwezo jioni wa kupata futari. Inshallah, Allah atakapowawezesha chochote kile watakachokipata kupitia taasisi yake na taasisi ya Brosale Youth Support, watatoa chochote kile ambacho Allah atawabariki. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabu ya Njaa, nyuma ya kamera ni naye Zakaria, nikiripoti kutokea hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, na hii ni Global TV.